Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yanazidi kuwa mengi na mimi nikasema si mbaya, wacha nasogezea wana Together hapa kwa Karima Story. Baada ya Karima Story bwana kuwa ametoa zandani kabisa kwamba chanzo kikubwa cha Harmonize pamoja na Poshy Queen kugombana usiku wa kuamkia siku ya jana au tunasema ni usiku wa Valentine ni kwa sababu Poshy Queen walitoka out pamoja na Harmonize wakaenda Wavuvi Camp, na baada ya kufika kule wakakutana na Rich Mitindo pamoja na Chidi Mapenzi, na Poshy Queen akaonekana akaonesha ukaribu zaidi na Rich Mitindo, alafu mbele ya Harmonize, yani ametoka na Harmonize lakini alipofika kule Wavuvi na akakutana na kina Rich Mitindo basi Poshy Queen akawa amemsahau Harmonize, akaonesha ukaribu zaidi, bondi zaidi na Rich Mitindo, kitu ambacho kikasababisha Harmonize kuchukia na kuona kama mwanamke wake anamuonesha dharau mbele ya Rich Mitindo. So jamaa akafoka kweli kweli pale, akamfokea kwanza Rich Mitindo baada ya kuonekana jamaa pia kwa nini asi mzuia mwanamke kwamba wewe umekuja na huyu, inakuwa vipi tena unaonesha ukaribu na mimi, unajua zile. Kwa hiyo jamaa Harmonize akamfokea Rich Mitindo, baada ya pale akamshushia kipigo mwanamke wake kwa sababu anaonesha shobo mbele yake. Yakaja akasema kwamba kitu wasichokipenda wanaume wote duniani hata kama ni maskini ni hizi dharau. Huyu akaja akasema pia kwamba Harmonize ni bondia, kwa sababu kwamba nikimwangalia hapo Makonde nacheka kama anawaambia jambo vile. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaume wafupi wana wivu sana, alafu wakorofi. Yakaja akasema bora hii story Mange hajaiwahi, tusiokuwa na app tungeishia kwenye kama kwamba kwenye kama app, kwenye kama huna app, kwenye kama huna app jitundike. Okay. Yakaja akasema kwamba toka hapa, anasema kwamba habari tunazo toka siku ya jana. Yakaja akasema pia kwamba ataishia pabaya Harmonize, huo mchezo wa kupigana sio mzuri, watu wanatembea na vifo, unampiga shwa, kumbe ahadi yake imefika. Anasema kwamba si ataonekana jamaa kaua. Yakaja akasema pia kwamba nyie mjazeni ujinga tu huyo Makonde wenu. Eti jamaa akatoka nduki asije kupigwa ngumi, mtampoteza. Anasema kwamba sijui mtampa habari za wapi, kwamba sijui mtapata wapi habari za kuandika atakapoozea jela. Yakaja akasema pia kwamba demu akamchukue, kwamba demu ukamchukue wa rafiki yako kisha umuonee wivu kweli. Yakaja akasema pia kwamba kwa Poshy na kwani Poshy ana uzuri gani jamani? Yakaja akasema kwamba nimecheka sehemu moja Rich Mitindo alivyokumbuka Baba Levo amekabwa lisaa hajapumua. Anasema kwamba jamaa akaona aruke meza 10 kutoka pale alipokuwa amekaa. By the way, ile story ya Karima Story kwamba eti Rich Mitindo baada ya kuona amefokewa sasa na Harmonize, jamaa akaona du, hapa sasa nitapigwa mimi. Jamaa ikabidi akimbie meza 10 kutoka alipokuwa amekaa. Yakaja akasema pia kwamba nachompendea Makonde huwa haangalii uko na kalio kiasi gani, yaani ukimzingua unakula chuma kama makalio hata mbuzi anayo. Sasa mtu ugharamie alafu urete ujinga, hata ungelikuwa nani lazima achezee chuma chakavu. Anasema kwamba kama makalio wapi wengi, kwamba kama makalio wapo wengi tu atampata mwingine mwenye kalio kama yeye akwende huko. Yakaja akasema kuna ufara anatafuta kiki kwa hiyo hata hatutingishiki. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz, huyu mtoto wako ulimfundisha muziki mpaka kung fu. Anasema kwamba ashakuwa bondia, alianza Kenya, kawatandika kina Eric Omondi mara juzi Baba Levo, bado H Baba. Harmonize siku moja ataingia kwenye 18 za Nay wa Mitego, hapo ndipo kitanuka. Yakaja akasema pia kwamba mambo ni mengi sana jamani. Anasema kwamba muji una matukio huu. Yakaja akasema pia kwamba akamatwe tu.
Anamfundisha akamatwe kwanza anayemfundisha Harmonize ngumi. Yakaja akasema kwa hiyo tayari kimeshanuka, na kushauri Rajabu mdogo wangu, wachana na mapenzi, fanya tu muziki. Yakaja akasema pia kwamba mimi nilisema huyo mwanamke ni malaya wa dunia, atapita tu na nyota hana, kwamba atapita tu na nyota hana. Anasema kwamba mimi niko pale, huu mwaka hautaisha, hawa wataachana rasmi, mimi niko pale. Yakaja akasema sasa mtu uko na bwanako, wamepita mmesalimiana, unawafata tena kwenda kuwasalimia, ni nini hicho sasa? Yaani no shobo, bila adabu. Anasema kwamba apigwe tu, angevunjwa hata hizo hipsi. Yakaja akasema yani jana ilikuwa sio siku ya Valentine tena, iligeuka kuwa siku ya vita. Yakaja akasema pia kwamba mimi ndio maana namkubali Konde Boy Mjeshi. Yakaja akasema pia kwamba nilikuwepo jana Posh Queen kapigwa sana wavuvi. Ilikuwa Harmonize kwamba nilikuwepo jana Posh Queen kapigwa sana pale wavuvi, ilikuwa Harmonize aache kupiga jamani, atakuja kuua, video ninayo. Anasema kwamba ilikuwa ni jana pale wavuvi camp. Yakaja akasema pia kwamba mbona pambe. Yakaja akasema kwamba mimi kiukweli nimependa sana penzi lako, kukata kamba hata mwezi halina. Sante Mungu, maombi ya ex amefanya kazi, lakini hawajaachana jamani. Kwa sababu kwamba yani ni sawa, kuna watu wana bahati mbaya sana, ila Harmonize kazidisha bwana. Huyu akaja akasema mazito kupigwa tena, hata wazazi hawajala mahali tu, pole yake huyo Posh Queen. Kwamba bwana Harmonize ameanza kutembeza kipigo kabla hata ya wazazi wa Posh Queen kula mahali. So watu wanaona kama Posh Queen namna gani, vipi aachane na huyo mwanaume au? Okay. Weka comment yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.